Vipi, umeniwekea chakula?
Mimi leo nilikuwa nimeenda kwenye interview, naona ijua hilo. Sasa sijajua kwa nini unaniuliza kuhusiana na chakula. Na unajua sikuwepo nyumbani.
Lakini si ulirudi mapema? Ulishindwa nini kuingia jikoni na kuandaa chakula? Au ulitegemea mimi nitoke kazini, nifike nianze kuandaa chakula, alafu wewe ule? Yaani mimi naongea na wewe, uko busy unachezea simu. Maana yake kwamba hiki ninachokiongea mimi ni upumbavu, si ndio hivyo?
Kwa hiyo umenigeuza kuwa mwanamke wa hii familia, kwamba mimi ndo napaswa kufanya kazi zote ambazo natakiwa kufanya mwanamke wa hii familia, si ndio?
Sasa una tofauti gani na mwanamke kwenye hii nyumba? Ikiwa mimi ndio nafanya kila kitu. Mimi ndo niamke asubuhi, nikafanye kazi, nilete pesa ndani, wewe ule. Una tofauti gani na mwanamke? Hauna kazi yoyote ambayo wewe unaifanya. Zaidi ni kuzurura zurura tu ndani. Ukiamka asubuhi unatoka na hayo makaratasi yako, unaenda kutafuta kazi huko, kazi ambayo mpaka sasa hivi huna.
Emi, kipindi mimi nina kazi na wewe hauna kazi, hakuwa hivi. Kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, kila mmoja alikuwa anajua nini ambacho anapaswa kukifanya. Lakini kwa sasa hivi baada ya wewe kupata kazi tu na mimi kuikosa kazi ambayo nilikuwa nayo, imekuwa tofauti. Hebu tazama majukumu ambayo ulipaswa yafanye wewe, unataka mimi niyafanye. Hivi inaingia akilini kweli?
Umeongelea kipindi ambacho wewe una kazi, mimi nilikuwa nafanya kila kitu humu ndani. Vipi kuhusu sasa hivi? Mimi ndo nina kazi, alafu wewe huna kazi. Usisahau hilo leo. Usisahau kama mimi ndo naendesha wewe maisha yako. Wakati wewe una kazi, mimi nilikuwa naamka asubuhi na kuandalia chai, nafagia humu ndani, nasafisha, napiga deki, nafanya kila kitu. Sasa hivi hauna kazi. Ulitakiwa uniheshimu basi. Angalau unitreat mimi kama mwanamke, nijione kweli mimi ni kichwa cha familia hii.
Kwa sababu maisha yarudi na upo hapa nyumbani, vitu vipo. Unaweza kaingia mwenyewe jikoni kupika na kila kitu kitakuwa sawa.
Kama wewe umeshindwa kuingia jikoni na kupika, alafu sisi tule, usitegemee kama mimi naweza kaingia jikoni nikakupikia ule. Tutashinda na njaa leo.
Emi. Emi. Sorry. Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nafikiria sana kwenye akili yangu. Unajua ni miaka miwili sasa imepita tangu tufunge ndoa mimi na wewe. Nadhani kwa kipindi chote ambacho tumeishi pamoja, huu ndo wakati sahihi wa kuanzisha familia. Walau tuwe na mtoto humu ndani ili familia yetu ikue.
Sogea kwanza huko. Hivi unajua Rio, mimi nilikuwa najua na wewe una akili timamu. Kumbe ni bogus eh? Haya, tufanye nimebeba hiyo mimba nikazaa. Alafu ni nani ambaye ataleta pesa humu ndani?
Eh? Alafu Rio, haujui kama mtu akibeba mimba anaharibu mwili wake? Unataka na mimi niharibu bodi yangu? Nianze saizi ninenepeane ovyo, limwili limenenepa, tumbo linaning'inia, ndivyo unavyotaka sio?
Sasa mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Mwanamke yeyote kwenye familia kazi yake ni kuhakikisha watoto wanapatikana, pia ni kuzaa watoto. Sasa sidhani kama hiki kinaweza kuharibu vile ambavyo wewe uko ulivyo, kwa maana ya maumbile yako. Lakini pia hata hivyo, kila mtoto anayekuja anakuja na baraka zake. Hauwezi kujua kwamba mtoto ambaye tunamtarajia kuja atakuwa na baraka kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri sasa ni wakati wetu tuanzishe familia yetu ili tuishi maisha yetu ya furaha tukiwa na familia kamili kuliko hivi tunavyoishi. Au hauna mpango wa kuzaa kabisa?
Nilikuwa nahisi, ila sasa nimethibitisha. Hauna kitu kichwani wewe. Yaani kila mtoto anakuja na riziki yake. Kwa nini umekaa hapo unasubiria mtoto atakuja na riziki yake sio? Alafu mimi kama kuzaa nitazaa, ila sio kwa sasa. Nina mambo mengi ya kuwaza. Nina mambo mengi ya kuyafanya. Nina future kubwa sana Rio. Na plani nyingi natamani kuzitimiza kwanza kabla ya kufikia kwenye hilo jambo la kuzaa. Rio, nimechoka sana. Alafu kesho asubuhi nina kazi nyingi za kufanya. Naomba nipumzike tafadhali. Usiku mwema.
Amy,
Rio, mbona msumbufu wewe? Aha, sawa, nimeshajua. Hautaki nilale hapa, si ndio hivyo? Basi lala mwenyewe. Ngoja mimi nilale chini.
sorry. Nawahi kidogo kwenye interview, so kama utaweza naomba unipatie chai yangu. Sio nikachelewa kwenda.
Mimi najua bado umelala. Hivyo nikaandaa tu chai yangu. So kama utahitaji chai pia nenda ukaandae.
Sasa unawezaje kuandaa chai ya kwako peke yako wakati unajua tunaishi wawili humu ndani?
Jamani, si ulikuwa umelala? Alafu viungo vyote vipo ndani. Viungo vya chai vipo, vitafunwa vipo. Sasa kinashindikana nini wewe kupika chai yako tu? Kama unataka pike.
Anyway, sawa. Kwa sababu umeshakunywa chai na unamalizia hapo, naomba unipe lift basi kwa gari yako, kwa sababu njia ambayo unapita kwenda ofisini kwako ndo sehemu ambapo mimi naenda pia kufanya interview.
Kwenye hilo hapana, kwa sababu nina haraka sana. Natakiwa nikitoka hapa Mimi zangu ofisini nina kazi nyingi sana za kufanya pale. Kwa hiyo nikisema nianze kupitisha yeye huko unapoenda, alafu ndo niende tena ofisini kwangu, sitaweza kuwahi.
Okay, anyway, sawa. Basi naomba unisaidie walau hata nauli tu, kwa sababu hapa nilipo sina hata senti 100.
Ndio. Haya, tufanye labda nimebeba mimba kama ulivyokuwa unataka. Sifanyi kazi, niko zangu hapa nyumbani. Hiyo 5,000 ungeipata hapo? Hapo si mwanaume. Unashinda nini kutafuta hiyo 5,000? Pambana mtoto wa kiume, pambana utafute hiyo hela. Unakaa unategemea mimi ndio nikupe hela? Sina. Sina hiyo hela ya kuchezea. Hello Zai, mambo?
Poa shoga yangu, niambie.
Safi, nimekumisi.
Ah, hey, nimekumisi pia shoga yangu.
Umenisusa ise.
Hapana Emi, mi nipo. Ila kesho na ratiba ya kuja huko.
Wow, ni kweli?
Ndiyo.
Sawa, nitafurahi sana kukuona rafiki yangu, maana nimekumisi sana.
Hata mimi shoga yangu. Kwa kesho naomba unitegemee mapema, nitakuwa hapo.
Haya basi ndugu wangu, kesho tutaonana, maana da kitambo. Haya, bye.
Bye.
Baba, nimefika, nimekuja kuitika wito.
Asante sana mama, na pole pia kwa safari. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi nimekuitia hapa mamangu ni kuhusiana na binti yako. Unajua kwa kipindi cha hivi karibuni tangu mimi niachishwe kazi na Emi apate kazi, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa ndani mimi siyaelewi. Kwanza amekuwa akinitaka mimi nifanye kazi ambazo alipaswa kufanya mfanyakazi wa ndani au yeye mwenyewe. Ndio anachosisitiza zaidi mimi nikifanye. Ndio maana nikaona ni bora nikutafute ili mama tuje tuzungumze, pengine tunaweza tukalimaliza hili na mambo yanaweza kwenda vizuri kama ilivyokuwa awali.
Sawa baba, mimi nashukuru kwa kuniita. Na hii ni familia, lazima panapotokea changamoto tuyazungumze. Sasa kwa kuwa naye mwenyewe yupo hapa, maana nisisikize tu upande mmoja, nimsikize naye anasemaje. Emi mwanangu, umemsikia mumeo anapozungumza?
Yaani mama, sijategemea kama umesafiri umbali mrefu hivyo kuja kusikiliza upuuzi.
Emi, kuwa na heshima basi. Alafu kumbuka unaongea na nani? Mimi ni mama yako. Nataka kujua anayeongea mumeo yana ukweli wowote?
Hakuna ukweli mama.
Ila
Alafu yeye anaongelea masuala sio ya kazi wakati yeye ana kazi. Mimi nilikuwa nikifanya majukumu yote hapa nyumbani. Nilikuwa nikifua, nikipika, nasafisha ndani, kila kitu kilikuwa kinaenda sawa. Lakini sasa hivi mama, yeye hana kazi na mimi ndo nina kazi. Anashindwa nini akiamka asubuhi akadeki humu ndani, akaandaa chai kama nilivyokuwa nikifanya mimi? Kipi kinamshinda? Zaidi anachokijua yeye, akiamka asubuhi anachukua makaratasi yake, anaenda anazurura zurura nayo huko, jioni anarudi nyumbani. Hana chochote anachokifanya zaidi ya kuzurura zurura tu humu ndani.
Emi, huyu ni nani kwani?
Mume wangu.
Mume wako eh? Hayo ni majukumu yako kwa mumeo. Hata hiyo kazi yako unayofanya ni makubaliano yenu nyinyi wawili. Angegoma huyu, wewe usingefanya kazi. Sasa isiwe sababu hiyo kazi unayofanya umpande kichwani, kazi zako akufanye. Inabidi muelewane. Sijui mnaweza. So yani kazi isikuletee kiburi Emi. Tena usitake kunidhalilisha ukanitia aibu hapa. Mimi najua mambo ya msingi, kumbe mambo ya kijinga kijinga hivi wewe. Eh? Yaani unasema kabisa mdomo mpana eti kazi zangu sijui na nini inabidi afanye. Kweli hivi kama kuna watu wengine hujanitia aibu? Ndio nilivyokufunza hivyo? Sitaki. Umenielewa eh? Sitaki hiyo tabia mimi.
Naamini mama sasa umejionea kile ambacho mwanao yuko nayo kwa sasa. Emi hakuwa hivi hapo awali. Na kila ambacho anajaribu kukifanya sasa hivi ni kunikandamiza. Yaani mimi niishi chini yake muda wote. Baada tu ya yeye kupata kazi. Kisa na kazi, basi anataka kila mmoja awe chini yake. Lakini pia kama haitoshi, kwa kipindi cha hivi karibuni mimi nilikuwa nikiteseka sana kutafuta kazi. Nimezurura sana ili kuhakikisha mambo yangu yanarudi kwenye mstari kama ilivyokuwa mwanzo. Nikawa namuomba walau sapoti za hapa na pale, lakini hanisapoti kwa chochote kile. Hata leo asubuhi tu pale dining nimemwomba nisaidie nauli ya kunifikisha sehemu ambapo naenda kufanya interview, lakini akakataa. Akagoma kabisa kwamba hawezi kunipatia hiyo nauli. Sio kwa sababu hakuwa nayo, ni kwa sababu tu hataki kunisaidia. Lakini kama haitoshi pia nikamwomba nisaidie kunipa lift tu kwenye gari yake kufika kule ambako natakiwa kufika, lakini hapo akakataa. Yaani akagoma kabisa. Akasema kuna mahali anawahi, si kuna mkutano, licha kwamba njia ambayo mimi nilikuwa naelekea ndo njia hiyo hiyo ambayo yeye alikuwa anaenda pia. Tukiachana na hilo swala la kazi na nini, kuna swala nyingine pia ambalo nilimshirikisha hapa katikati. Unajua ni takriban miaka miwili sasa imepita tangu mimi na Emi tufunge ndoa.
Ni kweli miaka miwili sasa.
Na familia yetu ilivyo, tuko mimi na yeye tu. Sasa nikaona pengine ni wakati sahihi umefika wa sisi kuongeza familia yetu na tuwe na mtoto. Lakini mama nilivyomshirikisha Emi alikataa katu katu. Akasema hawezi kujifungua kwa sasa hivi kwa Kwa sababu sijui yeye ndo anahudumia familia, masuala yake ya kazi, nitamharibia kazini. Lakini mbali na hayo yote akasema nitamharibia shape yake, kwa maana ya mwili wake. Yaani ni kitu ambacho mimi mwenyewe kinanifikirisha sana. Sasa huko tunakoendelea au tunakoelekea na hii ndoa, tunafika wapi?
Huwezi kuelewa mwanangu. Kwa huu mlolongo unaonielezea huwezi kuelewa. Hivi yani hata sijui nikufanyeje wewe mtoto. Emi, hivi kweli kabisa unatamka kwamba eti ukileta familia umndani unabadilika shepu, maziwa yanadondoka, sijui kazi zinaharibika kweli? Hivi unajua wewe uko mwenyewe? Na mimi nategemea kwamba kesho na kesho kutwa nipate wajukuu ndo nicheze nao. Huu muda wote ambao umepita, najua Mwenyezi Mungu tu hajawajalia. Kumbe wewe ndo kikwazo. Hivi unajielewa kweli mwanangu wewe?
Mama, yaani wewe shida yako unamsikiliza Rio tu. Au nipe hata mimi nafasi basi ya kunisikiliza.
Sio Rio tu. Mimi mwenyewe pia nataka mjukuu bwege wewe. Mimi mwanangu. Pole mwanangu. Sio kama nakuchukia au sikupendi kuongea maneno yote pale. Lakini haya unayofanya sio sahihi na hayapo mwanangu. Na hakuna mwanaume yoyote atakayekubali kufanyiwa haya, iwe anacho au hana. Mwanaume hata kama hana hela, haya unayofanya hawezi kukubali. Na kama atakubali basi kwa kauli yako, lakini sio kwa kumfokea kama vile. Haipendezi.
Lakini mama, mimi sioni hata kosa langu. Kwa sababu mama, mimi najitahidi kila kitu nafanya. Naamka asubuhi mama, naenda kazini, makazi yenyewe ukikosea kidogo tu unapoteza mapesa ya watu. Najitahidi kuwa makini ili mradi kazi za watu ziende sawa. Bado tena narudi nyumbani nakutana na gubu lake. Eti ananisema eti nipike. Wakati yupo tu nyumbani, hafanyi chochote, ana kazi, ana nini, yupo yupo tu, anashindwa kupika.
Najua mwanangu, na mimi najua unachoka, lakini kauli yako inaweza kasababisha mume akafanya kila kitu ndani, lakini sio kwa kumfokea Emi. Kwanza yule sasa hivi ana maradhi haya mawili. Hana kazi. Pesa hana, kwa sababu mwanaume anapokuwa na pesa kidogo anakuwa na ujasiri. Sasa hivi anahisi kama unamnyanyasa kwa kuwa hana hela, ndio maana unafanya yote haya. Lakini kumbuka yule ni mumeo. Na mimi ninayozungumza haya yote na yani nasimamia hii ndoa, usije ukavunja ndoa yako mwanangu kwa mikono yako mwenyewe. Nje kuna wanawake kibao warembo wanatafuta ndoa mwanangu. Kuna mtu anatamani wanaume wa kumwoa japo siku hii moja, siku ya pili akampa talaka na anamkosa. Leo umempata mume, mume tena anakupenda. Mimi naamini Leo anakupenda. Ila hizi changamoto tu wewe unashinda mwenyewe kujilinda, lakini Leo anakupenda. Mpende mumeo mwanangu, linda ndoa yako. Haya mambo mengine haya lazima mwenyewe uangalie jinsi. Sasa kama hapa anakuambia, anakuomba nauli akatafute kazi. Mwanangu, nauli unashindwa kumpa mumeo. Lift pia gari yako unashindwa kumpakiza mumeo. Hujui kama ni unyanyapaaji. Imagine kesho anakuja kupata kazi nzuri, anakuja kuyageuza mambo anakufanyia wewe hivi, utajisikiaje? Eh? Emi mwanangu, mimi nikiotoka mguu wangu hapa sitaki kusikia tena haya mambo. Nataka nione mnaelewana, ubadilike. Sijakulea hivyo Emi. Sasa leo nakataa mpaka kuniletea mimi wajukuu. Eti kwamba utabadilika, shape itabadilika. Sio kama mzuri mzuri tu mwanangu. Mtoto haji kubadili shape ya mama hata siku hii moja. Mimi niko peke yangu kule. Lea mtoto wako mnyonyeshe miaka 2, niletee mimi nalea. Kama hizo international school kule zipo. Magari mpaka mlangoni, mtoto wala anyanyasiki, anasoma vizuri kama uko naye mwenyewe. Endelea kufanya kazi zako, maisha yaendelee. Mwanangu, kazi nzuri ukiwa nayo. Na hata mume unamuona hana maana kwa sababu uko naye, lakini kuna siku utakuja kukumbuka Kuwa makini. Wazungu wanasema take care.
Jamani, nilijua utapotea ise.
Anzaje kupotea jamani? Nimeshika tu pale nikafuata ramani. Shati nimefika.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Umenenepa.
Shika jamani, ona.
Aise.
Shemeji uko vizuri.
Ni pesa ya kupona rafiki yangu.
Kwenye chini mimi. Malizika namna hiyo.
Guess who we have in the building? Huh? Karibu zaidi.
Asante.
Za siku vipi?
Nzuri za kwako?
Safi, vipi? Umefika muda mrefu sana.
Hapana, ndo kwanza naingia, yani hata begi lenyewe sijapokea.
Tena afadhali umekuja. Shika hii hela. Uende sokoni. Ukanunua mahitaji yote ambayo hayapo hapa nyumbani. Si unajua vitu vimepungua eh? Ukanunua mahitaji uje utupikie. Si unajua Zaya amechoka, anahitaji chakula. Shika ukanunue vilivyokuwa vimepungua.
Emi, kwani tusingeenda tu sisi? Unajua ndo kwanza nimefika, hata mitaa pia sijui. Kwa tukienda mimi na wewe, pia utanionyesha mitaa miwili mitatu.
Ah, bana rafiki yangu, unakuona wewe umechoka.
Sijachoka hivyo kusema kwamba nishindwe tu kwenda hapo.
Basi sawa. Ila ni kitambo sana.
Sana. Hivi miaka mingapi hatujaonana?
Ni muda mrefu.
I siamini.
Na vipi kuhusu shemeji yangu?
Ndugu yangu, hebu hizo stori za huyo mtu naomba uziache kabisa. Maana sihitaji hata kuzisikia.
Kwani ni mbona unanishangaza hivyo?
Yaani ndugu yangu huwezi amini. Sio shemeji yako yule niliokuwa naishi naye huko. Kipindi nimetoka hapa naenda kule, imekuwa ni tofauti sana. Amebadilika kiasi kwamba mimi mwenyewe sikuamini kile ambacho nakwambia. Unajua amebadilika? Hakuwa huyu ambaye unamjua wewe. Shemeji yako amekuwa mpigaji. Shemeji yako mchelewaji kurudi nyumbani. Ukiuliza kosa shoga yangu ipo mwilini. Maisha hayo nani anayaweza?
Hivi sasa unajua kama nyinyi ndio mlikuwa kapo bora kuliko mtu yeyote, ni kila mtu akiwaona nyinyi anatamani kuwa kama nyinyi.
Ilikuwa hivyo kabla ndugu yangu. Ilikuwa hivyo kabla, sio sasa hivi. Amebadilika. Kiasi na hivi ninavyokuambia nimeachana naye kwa talaka kabisa. Kwa nikaona ya nini mimi kuendelea kujipa stress. Ndio maana nikaamua nikupigie simu nije huko kwanza ndugu yangu nitulize kwanza akili yangu. Then nitajua kitu gani niendelee kufanya. Lakini kwa sababu kwa mwanaume hapana, sihitaji. Yaani nimetokea kuwachukia wanaume wote. Naona tu kama ni baba mmoja, mama mmoja. Kwa nimekuja hapa pia kuendelea kujifunza kupitia nyie. Huenda labda nitashawishika na mimi kumpenda mwingine.
Yaani kama ni hivyo, shoga yangu, tuachane tu na hiyo mada. Twende sokoni.
Shemeji, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipokusifia kwenye hiki chakula. Hiki chakula ni kitamu sana. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kupika chakula kitamu hivi.
Ni kweli, lakini mbona tupo wengi? Naamini kuwa rafiki yangu anakupikia chakula kizuri na kitamu tena zaidi ya hiki, na anajali sana. Kiukweli napenda mnavyoishi. Mimi sijawahi kumpata mtu wa kunipenda kama nyinyi mnavyopendana, wewe na rafiki yangu Amy.
Unajua, sio wanaume tu, hata wanawake wapo ambao wanaishi kama motion tu kwenye ndoa, lakini lengo lao kubwa ni kuwakandamiza wanaume. Kwa hiyo kuna wakati anakuja kutokea hata yale majukumu ambayo alipaswa kuyatimiza mwanamke yanashindwa kutimizika. Lakini huko nje unaweza kuona kila kitu kiko vizuri kwenye familia.
Lakini mbona wapo wanawake wengi ambao wanawapenda sana waume zao, na sio kuwapenda tu, wanawajali, wanawathamini na kuwaheshimu pia, na wanaweza kupika chakula kizuri kama hiki au hata zaidi.
Labda kama ana kazi anaweza kufanya hivyo.
Wapo wanawake na wanaume, ila nyinyi ni mfano wa kuigwa. Kiukweli mnapendana na kuheshimiana. Napenda mnavyoishi. Tuleni bana.
Kwa hiyo ndo kama uniseme mbele ya Zai, si ndio?
Kitu gani ambacho wewe kinakustahili kati ya yote ambayo tumezungumza pale? Eh? Sifa gani ambayo wewe tungeizungumza pale inakustahili? Labda kama usingekuwa na kazi.
Nahisi upo sawa kiakili. Kwani unashinda hata kujua nafasi yangu kwako ni ipi? Eh? Licha ya kunivika majukumu ya ubaba humu ndani, ila bado hauna hata shukrani.
Kwa hiyo kujivika majukumu ya ubaba ndio kuwa mwanaume kwenye familia? Eh? Wewe ndio mwanaume sasa kwenye familia, kwamba unaweza kupanga hiki kifanyike, hiki kisifanyike, nini kiende, nini kisiende, si ndio? Kumbe ndio maana unanipa kazi ya kufanya humu ndani kama ndo house girl, kama mama wa familia, umenigeuza mwanamke, si ndio? Kwa sababu wewe umechukua majukumu ya ubaba. Si ndio maana yako?
Rio, naona sasa umeanza kuvuka mipaka. Na ukiendelea kuwa hivyo, haki ya Mungu na kuapia, utakuwa huru humu ndani.
Hivi unajua unachekesha eh? Kama ni swala la kula, mimi nimeshazoea. Hata leo nimekula kwa sababu ya mgeni tu. Najua singekuwa mgeni, nisingekula kile chakula. Mara ngapi mimi nashinda njaa humu ndani mpaka nimeshazoea. Jana si ulipita ukanikuta nakula nyanya pale sebuleni. Eh? Ulifanya nini? Ukaishia kucheka tu. Zaidi zaidi ukaagiza chips ukala mwenyewe. Halafu leo unakuja kutamba hapa sijui nini. Kumbe ni mshenzi eh? So stupid.
Kumbe naona napenda hivi vitu eh?
Ndiyo, huwa napenda kuangalia hasa pale ninapomaliza kazi zangu.
Yaani ukiwatazama namna ambavyo wanaigiza, unaweza ukahisi kuna watu wanaweza kuishi kwenye huu uhalisia.
Amna, mbona wapo watu wanaishi maisha halisia kama hayo? Sio kila kinachoigizwa kinakuwa hakina uhalisia ndani yake. Hapana, kinachoigizwa wapo watu wanayaishi hayo, watu wanapendana, kuna upendo ndani yake kama hivyo unavyoona, watu wana amani. Lakini pia hata wewe na mkeo Amy, mbona mnapendana sana na mnaishi maisha yale ambayo tunayaangalia hapa. Ukiangalia mmetoka mbali mpaka leo kuja kufikia hapa. Kiukweli mnapendana sana.
Okay.
Shem, za asubuhi.
Salama, vipi?
Safi, wa kuamka.
Mimi niko vizuri kabisa kama unavyoniona.
Mbona umependeza mapema yote hii? Wapi?
Na naenda mazoezini kidogo kuweka mwili sawa.
Sawa. Samahani shemeji, na mimi napenda kufanya mazoezi. Sisi tunaweza tukaenda wote.
Ya, kama unaiweza mikiki mikiki ya barabarani, it's okay.
Okay, dakika 2 basi nijiandae.
Okay, poa.
Shem, nimekumbuka. Kuhusu nataka nikuulize. Vipi kuhusu masuala yako ya kazi?
Yaani kwa sasa hivi masuala yangu ya kazi ni magumu sana. Kuna changamoto ilitokea kidogo ofisini, kwa hiyo nikafukuzwa kazi. Kwa mpaka hapa nilipo ni jobless wa taifa, sina kazi.
Kwani kilitokea nini hasa mpaka ukafukuzwa kazini?
Kiukweli ni historia ndefu sana, lakini kubwa zaidi pale ofisini kulitokea na wizi wa pesa, na miongoni mwa watu ambao walitajwa kuhusika kwenye huo wizi na mimi nilikuwemo. Kwa hiyo wakatusii kwamba tuwe watulivu, wafanye uchunguzi wao, ukikamilika basi wanaweza kuturudisha tena, lakini kwa sasa hivi wakatusimamisha, ni tusiendelee tena na kazi. Ndio maana kila mara nikiamka tu asubuhi nawaza wapi nitapata kazi, naenda kutafuta kazi na nini.
Kwa kweli pole kwa yaliyokukuta. Ila naamini hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Huwezi jua amekuepusha na nini kwenye hilo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba tu usikate tamaa. Mwombe Mwenyezi Mungu, naamini ipo siku anaweza kukupa kingine zaidi ya hicho au kikubwa zaidi ya hicho ambacho ulichokuwa nacho. Kwa hiyo usikate tamaa, shemeji yangu.
Ya, ni kweli kabisa, kila kitu kinatokea kwa mipango ya Mungu, na nashukuru pia kwa ushauri wako ambao umenipatia. Vipi, tunaendelea na mazoezi au vipi?
Ah, nimechoka.
Okay, fine. Sarara. Yes. Okay, let's go. Filamu inaanzia mwanzoni mwa mwaka 2000 kwenye jiji la Abuja nchini Nigeria. Tunaonyesha huyu mchizi anaitwa Obinna. Alikuwaga na mpenzi wake mmoja anaitwa Priscilla. Walikuwa wanapendana sana mazee, kiasi kwamba Priscilla alikuwa tayari kuiba pesa nyumbani kwao ili ampatie Obinna. Kwa bahati mbaya ni kwamba babake Priscilla alishafariki, kwa hiyo akabaki analelewa na mamake peke yake. Priscilla na Obinna walikuwa na upendo wa kweli mno. Priscilla alimpaka Obinna hadi simu ambayo alinunuliwa na mjomba wake, ikabidi adanganye nyumbani kuwa imeibiwa tu. Huu ni upendo wa kipekee mno. Filamu inaitwa When the Sun Set. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Obinna na Priscilla walifanikiwa kuoana bana, lakini pia wakabarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike anaitwa Daisy. Lakini tatizo ni kuwa mamake Obinna hampendi kishenzi Priscilla. Anaweza kuongea na watu wote vizuri tu kwenye simu, lakini ikifika zamu ya Priscilla tu anajifanya mtandao hauko vizuri. Lakini akiambiwa kuhusu pesa, mtandao unarudi. Yaani huyu mama ni wa moto mno. Mamake Obinna hampendi kishenzi Priscilla, na kila mtu anajua hadi mtoto wao Adaeze. Yaani kila kitu anakijua kuhusiana na hilo swala. Licha yote hayo, Obinna ana moyo safi mno na hapendi kinoma tabia mama yake.
Oh, Shem. Kumbe ni wewe. Tangu nikiwa chumbani nasikia sauti mtu anaongea. Sasa nikaona nije niangalie.
Ya, ni mimi huwa nafanya fanya hizi mambo nikiwa kidogo na stress au kuna jambo lilikuwa linanisumbua kwenye akili yangu, kwa sababu huwa napenda sana kuangalia movie, lakini kwa sababu ya uvivu wangu ambao niko nao natamanigi nitazame movie kwa ufupi sana. Kwa hiyo kuna muda huwa nafanya hizi recaps ili kuhakikisha kwamba baadaye nakuja kuitazama kwa ufupi.
Mimi binafsi nimependa hicho unachokifanya. Maana kuna watu wanapata pesa kupitia hicho unachokifanya.
Sasa umezungumzia kuhusiana na kupata pesa, ndio nataka nifahamu sasa hapo. Pesa naitengenezaje? Kwa sababu mimi najua natengeneza tu hivi vitu then naviweka kwenye simu yangu, nikijisikia kuangalia kama sehemu ya kurefresh mind naangalia. Unapozungumza kuhusiana na kutengeneza pesa, ndio nataka nijue sasa hapo. Wanawezaje kutengeneza pesa?
Kuhusu hilo usijali. Mimi nitakusaidia. Kwa sababu kuna watu tayari najuana nao na wako wanafanya issue kama hiyo ambayo unafanya. Kwa utaenda kutengeneza hivyo vitu na tukaposti kwenye mitandao ya kijamii, then vikakuingizia pesa.
Na ukaacha kabisa habari yako ya kubeba makaratasi na kuanza kutembea huko mtaani ukaenda kutafuta kazi.
Kwa sababu umesema utanisaidia na mimi nitafurahi sana kwa sababu natamani nione. Unajua sisi ni wale watu wa mwisho mwisho ambao hawezi kuamini kitu bila kuona. Unajua kwenye Biblia kuna watu walikuwa hawaamini mpaka waone, mpaka waguse. Kwa hiyo ndo sisi. Na mimi ili niamini natamani kuona. Kwa sababu umesema utanisaidia, basi inshallah ikawe heri pia hiyo.
Lakini Shem, una sauti nzuri.
Hata wewe pia ni mzuri sana.